Bwana, kama ni kitu ambacho kinawanyima furaha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ni jambo ambalo limetokea hapo jana baada ya kukubali kufungwa bao 2-1 dhidi ya marafiki wao. Tunaweza tukasema ni marafiki kwa sababu ilikuwa ni friend match katika Benjamin Mkapa pale. Moja kati ya kitu ambacho kinawanyima furaha. Unajua ikiwa ni sikukuu yako alafu ukakosa, tuseme ukaumwa hivi, lazima uwe na jamani, inakuwa ni vipi sasa? Unaambiwa tukio ambalo linawaumiza sana Dar es wa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga ni kwamba ni tukio ambalo amelifanya moja kati ya wachezaji kutoka Zanaco FC anaitwa Kapumbu. Ni hatari. Unaambiwa ending point ya Yanga ndio starting point ya Simba. Sasa mashabiki pia wameamua kumshawishi Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Sport Club kwamba wanaonaje ama wanaonaje sasa waamue kumpigia rada mapema ili aweze kukipigia Msimbazi. Na unaambiwa mashabiki wa Simba wamehamasika kwa kitu kidogo sana, goli la Kapumbu. Yaani kwa unaambiwa hawahitaji tena uhamasishaji tena wa yeyote. Ni kitu ambacho amekifanya jana, ndo aliweza kufunga bao la pili. Nadhani kama utakuwa umefuatilia katika mchezo ule, Yanga aliweza kutangulia kwa Heritier Makambo, nishakujuza pia. Lakini pia hawa jamaa wakaja wakasawazisha, Zanaco FC wakasawazisha, lakini baadaye huyu Kapumbu akaweza kupiga bao la pili. Sasa hadi mchezo unakamilika unaambiwa ni mabao 2-1. Kwa hiyo siku ya wananchi kidogo jana mambo hayakuwa mazuri sana. Matukio yalikuwa ni mengi sana. Tumeona kina Mopao walikuwepo pale, lakini inaonekana wanalalamika kwamba combination hakuna. Ni kwamba wanasema wachezaji wapya waliosajiliwa bado mambo hayajawa vizuri. Sasa sijajua inaweza ikawa ni changamoto kweli au ni katika zile tu mbinu za kujiguide kutokana na mashabiki wale, hatujui. Lakini pia tukio lingine ni la Haji Manara ambalo nishakusogezea juu ya kwamba ameshindwa kupokea simu na alikuwa anatakiwa afike leo asubuhi kabisa kwenye joto la asubuhi na kipindi cha EFM Tanzania, lakini pia na EFM TV ama TVE tuseme hivyo, na kuweza kufanikiwa kufika. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba utani bado unaendelea. Hawa jamani watani bwana. Kwa hiyo unajua jambo lolote ambalo linahusiana na michezo lazima tukusogezee, kwa sababu tunaamini kile ambacho tunakiamini katika michezo. Michezo ni moja kati ya kitu. Michezo ni afya, mambo kama hayo. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Lakini pia nahitaji na wewe comment yako hapo chini. Je, kweli Simba wanahitaji kumsajili huyu jamaa katika dirisha dogo linalokuja, au Mo anataka afanyie nini ili huyu mchezaji aweze kutua pale Msimbazi? Comment naziomba hapo chini na mimi nitazisoma kwa wasaa mwingine. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji wa wengine wa vipindi vyetu. Kwa heri.